Bacca afunguka dakika 90 Yanga. Beki wakati wa Yanga Ibrahim Abdallah almaarufu kama Bacca amesema dakika 90 alizocheza dhidi ya US Monastir zimemuongezea kujiamini na kumpa mwanya wa kuona nafasi yake kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Bacca hivi karibuni alianza kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika na kuwa miongoni mwa mastaa waliotoa jasho lao na kuisaidia timu yao kuingia hatua robo fainali kwa mara ya kwanza kupitia makundi baada ya ushindi wa mabao 2-0. Bacca amesema ametimiza ndoto ya kwanza kucheza mashindano ya kimataifa kwa dakika nyingi na kuwa miongoni mwa mastaa ambao wameandika historia mpya, na nukuu maneno yake: "Haikuwa rahisi siku mbili kabla ya mchezo kuambiwa mimi ni miongoni mwa wachezaji watakaoanza kwenye mchezo dhidi ya US Monastir. Nilijiandaa kisaikolojia na kujiweka timamu kimwili ili kuweza kumuonyeshea kocha Nasreddine Nabi hajakosea kunipa nafasi. Nilikuwa kwenye hali nzuri zaidi kwa sababu niliambiwa umuhimu wa mchezo wenyewe, lakini nilikuwa imara kwa sababu nilicheza na kiongozi wangu uwanjani Bakari Mwamnyeto ambaye muda mwingi alikuwa ananipa maelekezo, alisema Bacca. Bacca ameongeza kuwa mbali na nahodha wake Mwamnyeto, pia upande wao wa walinzi walikuwa wanacheza kwa kuelekezana na kukumbushana majukumu yao, na hiyo ndiyo siri kubwa ya ubora wao kwenye mchezo huo. Pia amesema kwamba kitendo cha kuaminiwa na kupewa nafasi ya kucheza kwenye mashindano makubwa kumempa imani ipo siku atakuwa mchezaji tegemeo kikosi cha kwanza cha Yanga, kitu ambacho amekuwa akikipambania tangu amejiunga na timu hiyo. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.